Kuna taratibu za kiitifaki ambazo zinaongoza kwamba yule mkubwa wa nchi au mkubwa wa mahala ndiyo anayeanza kutajwa. Na mimi hapa macho yangu na hisia zangu simuoni ila marhum Sheikh Khalfani Kiumbe na mwenzake, ndiyo ninayewaona. Kwa hiyo mniradhi, kiprotokol naanza kumtaja Sheikh Khalfani Kiumbe kabla yenu ambao nyinyi mko hai. Mheshimiwa Samahatu Sheikh al-Mufti Khalfani Kiumbe, ghafara Allahu lah. Samahatu al-Mashaikh mliopo pamoja na kijana wetu Shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini na mgeni wake Shekhe wa wilaya ya Kigamboni Abdallah, kina mama na uongozi wenu wa kina mama, lakini pia kiongozi wa Istiqama lazima nikutaje kwa sababu ndiyo jumuiya ipo, na hapa unaonekana wewe na jumuiya yako. Wanafunzi wenzangu, narudi tena kuwaamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusema kweli, mzee yule nimemuona katika uhai wake, na mara ya kwanza nimemuona alipokuja hija, mimi nikiwa chuoni Saudi Arabia Madina, lakini pia nikamuona na Sheikh Kabeke marehemu rahmatullahi alayhi alipokuja hija pia, lakini baadaye nikaja kumuona Shekhe katika siku zake za mwisho akiwa anaumwa. Nimepita hapa na mzee Idi Simba kamuona, ila kwa bahati mbaya alikufa, hatukuwahi kumzika. Sikuwahi, mimi sikuwahi kuja. Ndio maana mnaniona hisia zangu hapa namuona yeye kuliko nyie wanawe, na ndio maana nimelazimika kwa hisia hizo nimtaje kama yeye ndio sahibul maqam. Na nafanya hivi kwa sababu gani? Mungu amesema ndani ya Qur'ani, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye atatukuza alama za kuabudiwa Mwenyezi Mungu, basi huo ndio ucha Mungu. Na Sheikh Khalfani Kiumbe na mwenzake katika mji huu, toka sisi hatujakuwepo hapa duniani, anakuwepo, tumeambiwa kwamba wao hapa ilikuwa ukiwaona wao wanakukumbusha Mungu. Sababu sidhani kama ukimuona Bob Marley utamkumbuka Mungu, utakumbuka reggae. Ukimuona Bob Marley utakumbuka reggae. Ukimuona Peter Tosh utakumbuka reggae. Ukimuona Lucky Dube wa Afrika Kusini utakumbuka reggae, kwa sababu wamejipamba kwa ajili ya kukumbusha hayo. Ukiwaona hao wote niliowataja, Ndio utawakumbuka marastaman duniani, kwa sababu wamejipamba kwa ajili ya kuwakumbusha watu hayo. Lakini ukija katika jiji la Ujiji, ukimwona Sheikh Khalfani Kiumbe unamkumbuka Mungu, kwa sababu yeye alikuwa ni alama ya kuabudiwa Mungu. Sasa kwa kuwa alikuwa ni alama ya kuabudiwa Mungu, sisi watu wa Mungu hisia zetu wakati wote tunamuona. Kama vile ukiona picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere unakumbuka mjenga taifa hili, muasisi wa taifa hili, aliyepigania uhuru wa nchi hii ya Tanzania pamoja na nchi kadhaa za Afrika. Ukimwona Mwalimu Nyerere unajua huyu ni mwana mapinduzi aliyepigania uhuru. Kwa kila mmoja kwa namna yake alivyoishi anakukumbusha jambo lake. Siku zote ukiona picha ya Muhammad Ali Clay unakumbuka ngumi, na ukimwona Twaha Kiduku hivyo hivyo wa Morogoro unakumbuka ngumi. Ukimwona Ibrahim Class unakumbuka ngumi. Kwa hiyo kila mmoja, mimi nikimwona Mmanga huyo, Mmanga huyo nakumbuka kasida pamoja na mwenzake. Na nyinyi nyote kwa hapa haya walioyafanya hapa, popote mkiwaona tu mtakumbuka kasida, hamwezi mkakumbuka jambo lingine. Kwa hiyo nasisitiza kwamba Sheikh Khalfani Kiumbe ukimkumbuka na ukimwona unakumbuka Mungu, kwa sababu walikuwa ni ahlullah, yeye na mwenzake ambao wamezikwa pamoja, baba wa Mheshimiwa diwani wetu ambaye namshukuru, leo nimesahau kukutaja, na kwa sababu wewe diwani mkubwa kweli kweli hapa, kwa cheo chako ilibidi lazima tukutaje mapema kabisa, lakini nimezidiwa na jazba ya Sheikh Khalfani Kiumbe, na najua wewe utaridhika ikiwa umeniona mimi nimezama kwa Khalfani Kiumbe kuliko wewe, huwezi ukanilaumu. Lakini kiserikali diwani lazima utajwe mapema, lakini diwani wenyewe mwema sana. Mimi nikifikiri nakuja kupokewa na mashehe, lakini akasema hata nakwenda kumchukua mie, kaendesha gari mwenyewe kuniendesha mimi.
Tumswalie Mtume,
Allahumma salli sallim alayhi.
Hivi baadaye mnafikiria muwe na diwani mwingine zaidi ya huyu? Kwa sababu mimi nitakushangaeni na malaika watakushangaeni,
tumswalieni Mtume
Allahumma salli sallim alayhi.
hata mashetani waliopo hapa Ujiji pia watawashangaa nyie kulikoni, mnaacha diwani huyu mnakwenda kutafuta diwani mwingine. Yaani mnaporomosha mabati, mnapandisha makuti yaliyooza, alafu unataka usinyeshewe na mvua. Inawezekana? Haiwezekani. Huyu ndio diwani, kwa sababu kwanza kijana mtanashati, hata sura yake imekaa vizuri ya udiwani.
sallallahu ala Muhammad.
Kwa hiyo Sheikh Khalfani Kiumbe ameasisi mambo haya kwa madhumuni ya Ujiji na miji mingine, wakionekana watu wa Ujiji, watu wengine wakumbuke Mungu. Na haya mengine aliyoyataja Sheikh Uwesu ya kuwepo haya, hiyo ndiyo tatizo la mji wowote ule. Hata Maka au Madina palikuwepo na wanafiki na watu wengine au utawataja mmoja mmoja, wawepo ndio mji.
Hakuna mchele ulio safi ukakosa chuya. Utausifu mchele safi baada ya kuiona chuya, alafu ukiondosha unabakia safi. Na hawa waovu hawa, Mwenyezi Mungu kwa baraka za mashehe zetu, Mungu atawaondosha taratibu hao, sio kwa kuwaua, kwa kuwaadilisha. Mungu awaongoe,
Amin.
kwa sababu sisi hatukutumwa kuja kuondosha watu kwa kuondosha maisha yao. Tumetumwa kuja kuwaadilisha wakipotea. Sisi wenyewe tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, alladhi hadana lilislami wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tusingeongoka kama singetuongoa Mungu sisi wenyewe. Sasa wenzetu ndio katika watu Mungu kaanza kawaacha kwanza, ili ukitaka kujua shetani ni nani unamuona alama yake ile pale. Sisi tumesema, tumeambiwa tujilinde na shetani, tushapata kumuona, lakini alama zake tunaziona, ndio unawaona wale alama ya shetani, na ujue kwamba shetani yupo, athari yake ipo. Kama vile ukitaka kumjua Mungu yupo, utizame tu ulimwengu namna ulivyoumbwa, unajua kuna muumbaji wake, naye ni nani? Allah. Kwa hiyo ninachoomba, hizi juhudi ambazo nimeziona ni juhudi jabara ambazo zimeibua vipaji vya wasichana, masha Allah, wanatamka lugha ya Kiarabu vizuri, kabila zao hazihusiani na Uarabu hata kidogo, ima Wagoma, ima Wamanyema, ima Waha, ima kabail, lakini wanatamka alfadhi za Kiarabu vizuri kweli kweli. Nani aliyetusania vyuma hivi vikawa hivi? Ni Sheikh Khalfani Kiumbe. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha la yanqusu min ujurihim shay'a. Sheikh Khalfani Kiumbe sanna sunnatan hasana, ameanzisha madrasa na imekuwa ni sadaqatun jaria kwake, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Kaacha ilmu ambayo watu wananufaika nayo na kaacha watoto wema ambao wanamuombea dua na wanatushirikisha sisi marafiki zao kuombea dua wazee wetu. Hivyo basi hizi juhudi ziendelezwe na zisimamiwe kama zinavyosimamiwa, na ndio maana sisi wengine tukiitwa, hata tukiwa na udhuru gani, tunakuja. Yaani wiki hii mimi niko mashughuli kweli kweli na harusi ya binti yangu tarehe 20. Sinabidi lazima nitafute cha kutafuta huko mjini nipige wallahi wallahi, lakini nimeacha, nimekuja. Inshallah kuozesha, kuolewa ataolewa yule binti, kwa sababu kuozesha ni ijabu na kabuli, inahitaji ubwabwa ile. Ukimwambia tu nimekuozesha, nimeoa tayari, keshaoa. Unaona, na mashahidi wapo, jambo khalas limekwisha. Lakini hili linahitaji juhudi kuliko kuozesha. Ndio maana nimekuja huku ili kushiriki ushajiishaji wa mambo haya. Kwa hiyo tusife moyo kwa changamoto zozote ambazo zinazotukabili, tusife moyo, tufe katika jambo letu kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila ili hali nyinyi mkiwa ni Waislamu. Na nawaambieni wala tamutunna illa wa antum ghazaliyun, wala tamutunna illa wa antum ghazaliyun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana shekhe kwa mawaidha mazuri. Naam,